Mimi niwashukuru sana kipekee na kuwapongeza walimu wetu ninyi na walimu wote nchini. Walimu wa Kitanzania wa shule za msingi na sekondari katika nchi yetu na taifa letu la Tanzania, mnafanya kazi nzuri sana. Kwa kweli najivunia sana, hongereni sana walimu wangu. Walimu hawa wanafanya kazi kubwa waliopewa na nchi yao na taifa lao ya malezi, kulea watoto wa nchi hii na kuwapa watoto wa taifa hili taaluma na umahiri unaotakiwa ili kuwawezesha watoto katika nchi yetu wanapokuwa wakiwa na malezi mazuri ya Kitanzania, lakini wakiwa na umahiri mzuri ili waweze wenyewe kuutumia umahiri ule na ujuzi ule kujiletea maendeleo wao wenyewe, watoto wale, jamii yao na wazazi wao, lakini kuleta maendeleo ya taifa lao. Kazi hii kubwa inafanya sina mwingine katika nchi hii, ni walimu wa nchi hii. Sera hii mnayoona mpya iliyoboreshwa pamoja na mitaala hii iliyoboreshwa, naweza nikasema ni sera na mitaala zao la Watanzania, kwa sababu ni Watanzania ndio wamesema iwe hivi. Kwa hiyo tuwashukuru na kuwapongeza sana Watanzania wetu. Watanzania na wadau mbalimbali wameshiriki kutoa mawazo yao, na mawazo yao ndio haya yamewekwa tuweze kuyatekeleza. Na lengo la wadau wetu walitaka sera ya namna hii, mitaala ya namna hii, vitabu vya namna hii, ili mtoto huyu akipitishwa upatikane ujuzi uliotakiwa, ujuzi wa kuwawezesha watoto wetu wajiletee wao wenyewe maendeleo, waletee jamii yao maendeleo, waletee taifa lao maendeleo. Sera ipo sasa mpya, imeboreshwa. Mitaala sasa ipo. Mkurugenzi amesema hata vitabu vya kiada vipo. Uwepo wa sera ni jambo jingine na utekelezaji ni jambo jingine. Maana tunaweza kuwa na sera nzuri sana, walimu wangu. Tunaweza kuwa na mitaala mizuri sana, walimu wenzangu. Hata vitabu vinaweza kuwa ni vizuri sana, manukato vinanukia. Kutekeleza ni jambo jingine. Ili yale yaliyotakiwa kuwepo kwenye sera, mitaala na vitabu, ule ujuzi uliotarajiwa sasa uwe kwa watu. Utekelezaji ndio muhimu zaidi. Kwenye mazingira yenu kwenda kutumia ujuzi wenu mlioupata kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata ujuzi tunaotaka. Kwa bahati mmeelewa yaliyomo ndani ya mtaala na hasa kwenye elimu ya awali, umuhimu wake wa kimalezi na uchopekaji wa dhana kadhaa muhimu za kuleta maisha yao yawe mazuri zaidi. Jambo hilo ni jambo la faraja kama mmefikia hatua hiyo. Ili tuweze kufika huko tunakotaka tufike, ni lazima kwa vyovyote vile tukatekeleze vilivyo matakwa ya mitaala yetu. Tukifanya hivyo tutapata kile ambacho tunakitegemea tukipata katika taifa letu. Sisi wote tutasimama pamoja kama nchi kusema ni sisi tulilianzisha na ni sisi mafanikio haya tumeyapata. Tulisema mwaka huu tunaanza mwaka wa kipekee wa kuboresha elimu katika taifa letu. Nadhani mnakumbuka tulipeana mikakati kadhaa ya kuboresha elimu. Na moja ya jambo tulilosema kwenu lilikuwa ni hilo la elimu ya awali. Huwezi ukasema unaboresha elimu kama hujaanza na elimu ya awali. Huwezi ukasema unaboresha elimu kama hujaanza na msingi darasa la kwanza. Huwezi ukasema mimi najifanya elimu itakuwa bora kama darasa la kwanza na la pili hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Zitakuwa ni ndoto za abunuwasi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema ukweli, niwapongeze sana walimu wetu wote wa awali nchini, walimu wa darasa la kwanza na la pili na shule za msingi, lakini walimu wetu wote wa sekondari nchini kwa jinsi mlivyoanza kutekeleza mikakati vizuri, mwanga wa elimu bora sasa unaonekana. Sasa ninyi mkatumia jitihada hizo kuhakikisha kwamba tunapoanza kutekeleza sasa mtaala huu mpya, jitihada ni ile ile ya utekelezaji ulio bora kabisa, ili elimu Tanzania baada ya miaka miwili mitatu tufike mahala tuseme tunaelekea kule kuzuri kwenye nchi ya Kanani. Hongereni sana walimu kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Utoaji wa mafunzo haya umefanyika kufuatia kukamilika kwa kazi ya uboreshaji wa mitaala ya elimu kuanzia elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu. Kiujumla, mitaala katika ngazi hizi zote za elimu imefanyiwa maboresho makubwa. Na maboresho hayo yamejikita katika kuwajenga wahitimu wenye ujuzi utakaowezesha kujitegemea, au kujiajiri, lakini pia utakaowawezesha kutumia vyema fursa zinazopatikana nchini kwa kumudu maisha yao ya siku kwa siku, kujiajiri au kuajiriwa pale wanapohitimu mafunzo. Jambo hili, ndugu mgeni rasmi, la kutoa elimu ujuzi limekuwa likisisitizwa na wadau wengi sana. Tumewasikia wadau wengi sana, lakini kwa namna pekee tumemsikia mara nyingi Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akilisema mara nyingi kwamba tufanye mapitio makubwa ya mitaala kwa kuhakikisha kwamba elimu yetu inatoa ujuzi wa kujiajiri, kuajiriwa au kumudu maisha ya siku kwa siku. Mafunzo haya elekezi ya utekelezaji wa mtaala wa walimu wa darasa la awali yamejikita katika kuwawezesha walimu kuhusu maboresho mahususi ya mitaala yaliyofanyika katika ngazi ya elimu ya awali, ambapo washiriki wamepitishwa katika mambo mbalimbali. Kwanza ni katika muundo wa elimu. Mwalimu Sofia amesema vema kwamba elimu ya awali katika muundo ambao umeboreshwa kwa sasa, elimu ya awali itatolewa kwa muda wa mwaka mmoja, itahusisha watoto wenye umri wa miaka 5 na itatanguliwa na elimu ya malezi na makuzi ambayo itatolewa kwa miaka 2 kwa watoto wenye umri wa miaka 3 mpaka 4. Na elimu hii ya makuzi na malezi itatolewa na kusimamiwa na wizara inayosimamia ustawi wa watoto ambayo ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Walimu hawa pia wamepitishwa katika malengo ya elimu ya awali ambayo yameboreshwa, na kwa sasa ngazi hii ya elimu ya awali malengo yake yapo 9. Walimu pia wamewezeshwa kuona namna malengo haya ya elimu ya awali yanavyotafsiriwa katika maeneo ya ujifunzaji. Kazi mojawapo ya walimu katika mafunzo haya ilikuwa ni kuchambua mtaala wa elimu ya awali pamoja na muhtasari wake. Katika uchambuzi huo wameelekezwa kuwa umahiri mkuu wa elimu ya awali umeboreshwa na kwa sasa umelenga kumwezesha mtoto wa elimu ya awali kuwa na umahiri katika maeneo 6 yafuatayo. Mtoto wa elimu ya awali anatarajiwa kumudu stadi za kisanii, ubunifu na michezo. Anatarajiwa pia kuthamini utamaduni wa jamii yake, imani na tunu za taifa. Pia umahiri mwingine ni kumudu stadi za awali za lugha na mawasiliano. Umahiri mwingine ni kuhusiana, na umahiri mwingine ni kutunza afya na mazingira, na umahiri wa mwisho ni kumudu stadi za awali za kihisabati, kisayansi na tehama. Umahiri huu ndio uliotumika kuandaa vitabu vya kiada. Tumeshakamilisha kazi ya kuandaa vitabu vya kiada na viongozi vya mwalimu kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Vya Kiingereza ni kwa ajili ya shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, na kwa Kiswahili ni kwa ajili ya shule zinazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Majina ya vitabu tulivyoviandaa kwa ajili ya elimu ya awali ni Sanaa, Bunifu na Michezo. Kuna kitabu tumekiita Naipenda Nchi Yangu Tanzania. Kuna kitabu tumekiita Stadi za Awali za Lugha. Kuna Stadi za Awali za Maisha, Afya na Mazingira, na kitabu cha mwisho ni Stadi za Awali za Kuhesabu, Sayansi na Tehama.
Niliyopo mbele yenu ni mshiriki wa mafunzo, naitwa Mwalimu Sofia Godwin Kilave, natoka Halmashauri ya Mji Mafinga, kata ya Isalavanu, shule ya msingi Isalavanu, mkoani Iringa. Nipo hapa kueleza kwa kifupi namna ambavyo tumepata mafunzo haya ya mtaala mpya wa awali ulioboreshwa. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu kwa kutuwezesha kupata mafunzo haya, kwa sababu tumejifunza vitu vingi, japo muda ulikuwa mfupi, lakini wawezeshaji wetu walitumia muda huu ipasavyo kutuwezesha vizuri kabisa kufikia malengo haya ya mtaala mpya. Tumejifunza vitu vingi ikiwa maudhui ya mtaala wa elimu ya awali ulioboreshwa 2023 ambao tutakwenda kuutekeleza. Katika mambo mengi tuliyojifunza, mojawapo ni matumizi ya TEHAMA. Tumejifunza kwamba katika ufundishaji au uwezeshaji wa watoto wa elimu ya awali tunatakiwa tutumie vifaa vya TEHAMA ikiwa vishikwambi, kompyuta, televisheni kufikisha ujumbe au kuwawezesha watoto kumudu zile stadi mbalimbali zilizokusudiwa katika mtaala. Lakini pia tumejifunza namna ya uchopekaji wa masuala ya mtambuka ikiwemo elimu ya fedha ya Tanzania, ikiwemo utu, maadili, imani, utamaduni na vingine mbalimbali ambavyo tutaenda kuwawezesha watoto wetu wa elimu ya awali waweze kutuelewa zaidi. Lakini pia tumeona mabadiliko katika mtaala huu mpya kwamba umri hapo zamani ilikuwa watoto wadogo miaka 3, 4 wanawapeleka elimu ya awali, lakini kwa sasa umri sahihi Wa watoto kuanza kusoma elimu ya awali ni miaka 5, nao watasoma kwa umri wa mwaka mmoja tu. Pia katika mafunzo haya tumejifunza mbinu stahiki ambayo itatuwezesha sisi walimu wa awali kuwafundisha wale watoto kwamba tutatumia michezo zaidi, ile michezo ambayo itawezesha watoto kuwa wabunifu, wagunduzi, lakini pia watafiti. Na kupitia michezo hiyo ni kama vile nyimbo, maigizo na vitu mbalimbali. Katika mtaala huu ulioboreshwa, wawezeshaji wetu wametufundisha au wametuwezesha kukifahamu kivunge cha zana. Hapa kwenye kivunge cha zana, wawezeshaji wametuwezesha kutambua zana ambazo zitamwezesha mtoto kujifunza hata bila kuwa na mwalimu. Zana hizi ni zile zana bora zenye kuwavutia watoto, lakini zana hizi ni lazima ziwe salama, zisiweze kumdhuru mtoto kwa namna yoyote ile. Katika kipengele kingine pia tumejifunza ushauri nasaha na unasihi. Sisi walimu wa awali tunaahidi kwamba tutatoa ushauri nasaha na unasihi kwa wale watoto wadogo watapokuwa wamepata changamoto. Kipengele kingine tumejifunza upimaji. Kwenye upimaji wa watoto tunaona katika mtaala uliopita watoto tulikuwa tunawapima kwa mitihani na vitu vingine, lakini kwa sasa tunawapima stadi, mwelekeo na uwezo wao. Lakini pia tumeshauriwa sana watoto hawa wakati tunawafundisha zile zana tuwashirikishe katika kutengeneza zile zana. Tunapowashirikisha kutengeneza zile zana, watoto wanakuwa wagunduzi, wabunifu, lakini pia wanajenga fikra tunduizi. Mwisho kabisa ni shukuru Wizara ya Elimu, Taasisi ya Elimu Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa haya mafunzo. Sisi washiriki tunaahidi kwamba tumeiva kweli kweli kupitia wawezeshaji wetu. Hivyo basi tunaahidi madarasa yetu yale ya awali tutakwenda kuyafanyia kazi huu mtaala, madarasa yatazungumza, madarasa yatakuwa salama, madarasa yatakuwa changamshi, lakini pia yatawezesha watoto kufikia malengo ya serikali katika